JANEJELY James Ntate, mbunge viti maalum, aulize swali lake.
Swali la Mheshimiwa JANEJELY James Ntate wa viti maalum linauliza, je, ni lini serikali itawalipa posho ya masaa ya ziada watumishi wa afya waliofanya kazi kubwa katika kuokoa maisha ya Tanzania wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange.
JANEJELY James Ntate, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitoa maelekezo kwa mamlaka za mikoa na halmashauri kuandaa madai yote ya posho za masaa ya ziada wanazodai watumishi wa afya waliofanya kazi katika mapambano ya kukabiliana na janga la ugonjwa wa Uviko 19. Serikali ilipokea na kuhakiki madai yaliyowasilishwa ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3.44 ndicho kinachostahili kulipwa ikiwa ni stahili kwa watumishi na wazabuni. Kati ya madai hayo, kiasi cha shilingi bilioni 3 sawa na asilimia 87 tayari zimepelekwa kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wowote taratibu za kifedha zitakapokamilika, madeni na stahili za watumishi na wazabuni zilizosalia zitalipwa. Aidha, nazielekeza mamlaka za mikoa na halmashauri waliopelekewa fedha za madeni hayo wazisimamie na kuhakikisha kila mtumishi anapata stahiki yake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa JANEJELY James Ntate, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, na niwapongeze kwa kutenga hizo hela kuzipeleka kwa ajili ya kufanya malipo. Lakini na maswali mawili A na B kama ifuatavyo. A, kwa kuwa kuna watumishi ambao wamestaafu lakini walihusika kwenye zoezi hili, wengine wamepewa nafasi za uteuzi walihusika kwenye zoezi hili. Je, serikali mmejipangaje kuhakikisha hizi hela zinafika kwa walengwa? B, kwa kuwa ulipaji wa malipo ya watumishi wa afya ni endelevu, serikali mmejipangaje kuwa mnawalipa kwa wakati?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa JANEJELY James Ntate, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipokee pongezi zake nyingi kwa serikali ambayo baada ya watumishi wale kufanya kazi hiyo imehakikisha inapeleka bilioni 3 kwa ajili ya watumishi kupata haki zao. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi waliostaafu au watumishi waliopata teuzi mbalimbali ambao kwa wakati huu hawapo kwenye halmashauri, bado taarifa zao zote za kiutumishi na haki zao zipo katika halmashauri husika, na baada ya kuchakata malipo hayo watapata haki zao kwa sababu taarifa zote zipo kwenye halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, niwahakikishie kwamba taarifa zao zote zipo na malipo watayapata pale walipo kwa kadri wanavyostahili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na utaratibu wa malipo kwa watumishi wa huduma za afya, ni zoezi endelevu na serikali imeendelea kuboresha utaratibu wa kuhakikisha watumishi wanaofanya kazi masaa ziada wanalipwa kwa wakati, na kwa kweli hali kwa sasa inaendelea kuimarika na mpango huu ni endelevu. Tutahakikisha kwamba tunatafuta fedha kwa wakati na kuhakikisha kwamba watumishi wale wanapata haki zao kwa wakati. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.